Kurujuani.
Naam.
Mambo yanaendaje?
Ah, poa tu ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu, namshukuru Allah. Kunipa afya njema, kipato na mafanikio. Zote hizo vyake mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Okay.
Haya, niambie kuna habari gani? Maanake umenijia mbio mbio ujue.
Lazima tukutafute mzee mwenyewe.
Inshallah. Ni neema kwangu mimi.
Wanasema mzee mwenye mji.
Ndio maana yake. Tunapeana zile dawa za mji zikoje.
Zipoje?
Ehe.
Na kweli ziko vizuri.
Manake zile nikikupa zile njia zile za mkato za mji, na wewe mji utauona mzuri vile vile.
Okay.
Ukitaka katika njia zako unaweza kuona wewe mji utakuwa huwezi kuona mzuri. Naam, nipe habari.
Sasa hivi nakuita mzee Kurujuani. Unahisi kwa nini hili jina lako limeendelea kutrend?
Ah, ni mapenzi ya Allah. Sio eh? Kama umetamka kitu na Mungu na kakiweka basi kiwe hivyo, kitaendelea kuwa hivyo.
Okay.
Sawa eh? Na kwa sababu hapa nyuma alitamkwa maneno mengi pale klabu. Sawa eh? Yale maneno ya vitisho vitisho vile vikapitiliza. Vikaenda mpaka watu katika uchawi sasa. Sawa bwana. Kiswala la katiba hilo, lakini limekwenda katika uchawi.
Na wewe huku ndo
Ha, mimi sasa hiyo untishi kwa hilo. Sawa?
kwenye uchawi hawakutisha.
Mimi untishi. Mimi tukae chini tu katika katiba, tukae chini tuzungumze, tukae chini kwa sababu mimi nina busara. Sawa? Wewe unaweza ukazungumza neno mimi nikakuelewa. Unaona bwana? Na mimi nataka nikizungumza basi na wewe unielewe vile vile. Hilo mimi nimebarikiwa kwa hilo. Mwenyezi Mungu namshukuru.
Sawa. Baada tu ya yote hayo kuzungumza, inaonekana sasa hivi Yanga imeanza, watu wameanza kuachia ngazi pale. Vipi, unahusika kwa lolote?
Ah. Labda hiyo ndio hiyo kurujuani.
Kurujuani yenyewe
Kurujuani. Yaani bayana inabainisha.
inabainisha.
Wewe Simba, mimi sio Simba. Haya, kama sio Simba tuonana. Sawa eh? Ukiondoka wewe Simba unakataa nini sasa? Na bado wako wengine jinsi alivyofanya yeye na leo Ally Kamwe naweza nikamsifu. Sawa? Anatakiwa nao wengine waliokuwa Simba nao vile wamfuate Ally Kamwe jinsi alivyokuwa pale, tuchuje tuchujana baki Yanga. Sawa? Umeelewa? Kwa sababu mechi ya Simba na Yanga watu tunapata tabu sana sisi. Sana, maana unatakiwa lazima muwe na uangalifu mkubwa. Watu wasitoke kwenda huku, watu wasitoke kwenda huku. Unajua mechi hizi zinakuwa na mambo mengi. Sio bwana? Sasa nyewe mnakuwa mnakwenda speed, yani siku sisi ndio speed inazidi zaidi kuliko hata Simba. Sababu unawalinda mpaka watu wako.
Hadi nyinyi wenyewe inabidi mjilinde.
Hata sisi wenyewe mnalindana wenyewe kwa wenyewe.
Sio tugeuka.
Sasa kumbe nini? Wewe unaweza katugeuka. Hivyo. Kwani simu sinapokea bwana mzee Magoma, mechi vipi? Tunafanyaje? Tuko pamoja. Sawa? Lakini siwezi kutumia nguvu kubwa kwa sababu sina uwezo huo.
Okay.
Sawa? Nimekwenda mahakamani sasa hivi, sawa? Nishapelekwa pale mahakamani, siwezi kusimama, lazima nimpate wakili. Sinatoa hela.
Lazima utoe hela.
Sasa huwezi kuitumbukiza Yanga tena.
Okay.
Kwa nini nawaambia wasijisahau mechi hii. Pamoja na mpira ule wa jana usijisahau mechi. Ukijisahau basi.
Jana ameshinda goli 4 na usiku huo huo kijana wenu amejiuzulu. Mlimpiga goli 4 na Belouizdad, klabu bingwa. Kijana wenu akaumwa, akazimia. Vipi goli 4 zenu zina shida gani?
Ah, si ali Simba huyo alozimia. Balozi dada alizimia.
Alizimia.
Na ile Simba na Yanga
Akazimia.
alizimia vile vile. Na hawa jana kajiuzuru.
Akajiuzulu.
Na mimi nadhani labda yeye mwenyewe aliweka adhima yake katika roho yake. Kashaona kwamba hapa palipofikia ni basi. Sawa eh? Na kama sisi tunamjua tunamuelezea kama vile ilivyokuwa kwa bwana kuna 1 2 3 kwa Simba. Sawa bwana, huyu ni Simba sio Yanga. Sawa eh? Alikuwa Yanga hawezi kubutuka tuna na vyombo vya habari from nowhere alipotokea basi wewe Magoma kafanya hivi, Magoma kafanya, Magoma kamtoka kampindua engineer Hersi Magoma. Unawatia watu taharuki. Sawa?
Okay.
Sasa wewe unakuwa sio Yanga. Kwa sababu unataka Yanga wavurugane kwa kipindi hiki. Tukivurugana kipindi hiki maana Simba sisi anatuokota ujue. Sawa?
Atawapiga.
Atatuokota tu lazima. Sasa taharuki mimi ndo naangalia taharuki aliyoitoa nani, namkuta Ally Kamwe, namkuta huko kuna maana Manara anatumkiza neno lake anatukana.
Huko kama anazungumza neno kama anatukana, usielewa? Baada ya kutokea ile habari, maana nani huyu mwanasheria naye anazungumza maneno yake yako ovyo ovyo. Unaona bwana? Sasa mimi najiuliza hao walikuwa wamepanga mpango gani?
Okay.
Kwa sababu lile jalada ulikuwa nalo ndani ya miezi miwili mitatu nyuma. Sawa?
Na umetulia nalo tu.
Kwa nini ulivyolipata pa usiite waandishi habari?
Okay.
Umeshalipata ile jalada, si ndio bwana? Na ushajua Engineer Hersi? Ndo anataka kutolewa, si ndio bwana? Kama hilo ulikuwa unalitaka uwashe moto, Kwa nini kipindi kile kile ambacho Yanga imepumzika aina nini na nini usifanye hivyo? Sawa? Unakuja kufanya watu wanajiandaa katika mechi ya Simba na Yanga. Nia nini? Yanga afungwe, si ndio?
Okay.
Akishafungwa Yanga, Magoma ndo kafungisha.
Kafungisha.
Si ndio?
Upewe lawama.
Yani lawama zote sasa ndio walivyotaka kufanya hivyo. Wanashia moto mimi.
Kwa bomburuka mapema.
Nimelijua ili. Kwa hizi picha za kiajabu ajabu mimi huwa nazifahamu kwamba kwa siku ya kwanza ilibidi nilale saa 2.
Mapema kabisa.
Kutoka tu zile habari. Nikarudi nyumbani nikaangalia faili langu. Faili lipo. Hawa hili faili umelipata wapi? Kwa sababu mimi sijui save wale. Sikupata jibu. Kichwa kikawa kinaniuma sana.
Okay.
Nikachukua deksi zangu mbili nikapiga. Nikalala usingizi, lakini usiku naamka. Kila nikilala usiku naamka. Usingizi sina, nalifikiria lile jambo tu jinsi lilivyo.
Okay.
Asubuhi ule kusema bwana waandishi wa habari wanazungumza na nani, uongozi wangu unazungumza na waandishi wa habari. Nikanyosha mikono juu. Kafungua TV yangu mimi nikakaa hapo. Naiangalia na jinsi wanaongea, nikapata point kwa mwanasheria kwamba wao ndio walikwenda kuchukua lile faili. Unaona bwana, na wamepitia wamekuta kwamba sijui kuna saini ya kugushi. Sawa eh? Naona nikaona kumbe mwanasheria ndio alikwenda kulivuta ile. Haya, nikapitia nikaangalia, nakuta hao wengine sasa kujibu pointi ya wajibu. Sawa eh? Ni kashfa kashfa juu kashfa kashfa juu kashfa.
Okay.
Nilikuwa nasema mimi tofauti na wao wanavyojibu.
Okay.
Nikaangalia nikaona ta hapa lazima nijisafishe.
Safisha.
Kujisafisha ni vyombo vya habari tu.
Okay.
Sawa, nikaichukulia na Yanga ndani ya wiki mbili. Kipindi kile ilikuwa bado kuna wiki mbili za mchezo wa Simba. Nikachukua wiki mbili ndogo sana kwa Yanga, kama ukishavurugana hapa inaweza kutokea la kutokea lolote lile. Lazima nitoe waandishi habari. Jamani, wao wananitafuta mimi, mimi natafuta wao. Tumetafutana. Tumekuja tumekutana. Sawa eh? Nikatoa rai yangu kwa wanachama na wapenzi, sawa eh?
Okay.
Mimi sio nilofanya kitu hicho.
Okay.
Sawa, wao wenyewe ndio wamefanya hivyo. Sawa eh? Na mimi najibu. Sio kwamba sikuenda mahakamani, nimekwenda na haki nimepata. Lakini sasa siwezi kulipwa katika vyombo vya habari. Nia yangu kwamba twende chini chini na upate uongozi wa Yanga. Sawa eh? Tukae pamoja, tutafaka tuliangalie litakuwa kwa vipi.
Okay. Sawa. Sasa wanasema kwamba baada tu ya mtoto wenu Ally Kamwe kujiuzuru pale kama msemaji, meneja msemaji, inasemekana ile nafasi inataka kuchukuliwa na Haji Sunday Manara kwa sababu tayari kashamaliza kifungo chake.
Inawezekana hilo lipo.
Inawezekana kuna kijana akajiuzuru.
Inawezekana hilo lipo. Na au inawezekana yule ndo kaambia bwana jiuzuru hapo. Sawa, yote mawili inawezekana. Inawezekana hilo lipo au inawezekana ndo maana akaambiwa ajiuzuru.
Ajiuzuru.
Kwa Manara yuko pale. Na mimi kwa mimi lakini kama ningekuwa ndo naitawala ile Yanga, hata Manara naye asingerudi.
Asingerudi.
Alikaa mwema na wote wasingerudi wale.
Kwa nini asingerudi?
Angetafutwa mtu mwingine. Wale wote si Simba wote wale. Sasa bwana, angetafuta mtu mwingine mpya. Lakini kwa sababu hao watu waliomweka Manara ni mtu wao.
Wanazimia zimia.
Sawa?
Okay.
Kwa namna moja au nyingine yule Manara ni mtu wao. Mimi sina mamlaka ya kusema kwamba huyu asiajiriwe.
Kuna watu wanaunganisha doti kwamba Ally Kamwe aliwahi kufanyiwa interview kwenye moja ya redio fulani, akasema kwamba wewe nafasi yako pale Yanga ni ipi? Akasema mimi ni meneja wa habari pale Yanga, afisa habari, meneja. Manake meneja ni cheo kikubwa sana. Wakasema kama Manara akija, kwa maana hiyo Manara si msemaji, atakuwa chini yako. Kwa maana hiyo sasa Wakasema kwamba itawezekana vipi Manara awe chini ya Ally Kamwe?
Unajua, ngoja nikwambie, kila kitu kinakwenda kutokana na wewe kisomo chako jinsi kilivyo.
Okay.
Sawa eh? Haijalishi wewe Manara, haijalishi wewe Magoma, haijalishi nani. Sio bwana? Kama yule mtoto angekuwa na vyeti vyake vinamruhusu kwa katika cheo hicho ambacho tulichokizungumza, ni manager, si ndio? Manara anatakiwa awe chini yake.
Awe chini yake.
Kwa sababu yeye yule sikaonekana kwamba vyeti vyake viko juu, maana vyeti vyake viko chini, anatakiwa awe chini yake.
Okay.
Haina shaka hilo.
Haina shaka.
Haina shaka.
Na ndio maana kujiuzuru kwake inaonekana kwamba watu wanaona kabisa haiwezekani kwamba Manara awe chini ya Ally Kamwe.
Ni kwa sababu ana watu wake Manara. Ana watu wake, sio hivi hivi, ni kwamba yule ndo alimteua wenyewe toka kipindi hicho, na hata alivyokuwa amefungiwa ndio hivyo, kwa sababu chama cha mpira tu kiliingia kikamfungia kutokana na matusi yake, maneno yake mabovu mabovu. Sio bwana, lakini kwa wenyewe kama ndio angekuwa anaongoza TFF wala asingependa afungiwe.
Afungiwe.
Ushaelewa? Sasa kama mtu namna hiyo akishakuwa na watu wake, wewe hata kama una vyeti namna gani, hata kama vinatoka mbinguni, lakini watu washapanga kwamba huyu ni wetu, wewe utoka.
Na alitoka kule akaingia kwenu. Sasa alitoka Simba kaja kwenu.
Ndio maana yake sina kwambia yule Simba aje. Maana ni Simba.
Okay. Sawa. Kwa kumalizia malizia, ungeweza kumchagua yupi kati ya Ally Kamwe na Manara kwamba huyu awe msemaji wako?
Wote wale wakae pembeni.
Kati ya mmoja uweze kumchagua.
Hakuna mtu wa kumchagua hapa. Ukishaingia na doa jekundu tu hapa. Sawa? Mimi siwezi kukuchagua ukae pale. Ingekuwa kama mmoja ana kijani inaonekana hapa, mwingine na nyekundu, ningesema afadhali ya huyu. Lakini ukishakuwa na nyekundu tulikuwa hapa katika lo, basi wewe utufai. Sababu wakati wote unaweza ukatuhujumu. Sawa?
Hamtavumilika.
Yaani kwa kwako kila wakati watu wako wawe na wewe tu, wafungue masikio wakuangalie tu. Sasa haipendezi, unafanyaje kazi kila wakati unaangaliwa angaliwa? Nini maana yake?
Kwa maana hiyo Magoma unataka kusema kwamba katika mechi ya Simba na Yanga inavyokaribia lazima mchunguzane mle.
Ndio maana yake. Ndio maana yake ulinzi wake unakuwa mkali.
Kale. Hamuaminiani.
Hatuaminiani ule. Kama simu watu kila mtu ananyang'anywa simu. Unaelewa?
Mnanyang'anya simu.
Simu nini akwambia hiyo ika huko nini? Hivyo. Nanyang'anya simu.
Nasikia kuna wazee huwa mnatumika.
Unakwenda pale kama mnagundua kwamba hatuko sawa sawa. Mnakwenda katika kambi. Nawaita wachezaji. Kuna visomo vya kuitakia heri klabu yenu. Vinafanyika. Ndio maana mzee anatakiwa kila sehemu aingie. Sawa? Kutokana na jinsi alivyo na umri wake ulivyo. Alikutangulia akatangulia. Alikutangulia akakuona, akaona mambo mengi sana. Ushaelewa bwana? Lazima ukubali mwingine, wewe umesoma lakini mwingine nyama zingine akuongezee yule mzee wako.
Okay.
Umeelewa?
Sawa. Mzee Magoma,